Kwamba sasa tulime huku tukiokoa mazingira. Nia ya mradi huu ni kutaka kuoanisha kilimo na mazingira na uchumi wa watu wa maeneo haya. Kwa nia yetu ni kutaka mazingira yaendelee kuwapo, lakini watu waendelee kulima, lakini pia na watu wafaidike, kwa maana ya vijana, wakina mama wa maeneo haya ya Singida na Simiyu. Asanteni sana kwa kuja na mradi huu. Ni ukweli usiopingika, sasa hivi duniani tuna tatizo kubwa sana la mazingira. Kwa hiyo nadhani umefika wakati shughuli zetu za uzalishaji ziendane na kuokoa mazingira yetu. Mimi niwapongeze hasa, najua mmeanza kwenye kilimo cha pamba, kwamba sasa umefika wakati tulime pamba, lakini pamba ambayo wanasema wenyewe ni organic. Kwa sasa matumizi ya njia sahihi katika kuhakikisha tunalima pamba iliyo hai.
Mradi wa miaka 5 ambao tutautekeleza kwenye mikoa miwili. Tutafanya katika mkoa wa Simiyu pamoja na mkoa wa Singida hapa tulipo, na tutafanya katika wilaya zote. Kwa nini watu wengi wanaweza kuuliza kwa nini tumefanya zaidi kwenye mikoa hii miwili? Ni kwa sababu ukiangalia mradi kama mradi tumeangalia kwenye mambo ya mazingira pamoja na pamba hai. Sasa ukiangalia takwimu zinaonyesha miradi mikoa hii miwili kitaifa ndio wamekuwa wanalima zaidi pamba hai au tunasema organic cotton. Kwa mradi ni wa miaka 5, lakini ni mwendelezo wa phase ya kwanza. Phase ya kwanza ilikuwa kutoka 2017 ambayo nayo iliisha mwaka 2000 na mwaka huu mwezi wa 5. Mradi unatekelezwa na wadau wakubwa wawili ambao ni HELVETAS kama HELVETAS pamoja na GIZ, ambao na mradi unafadhiliwa na Laudes Foundation. Ni wadau wetu wakubwa ambao tulianza nao kutoka 2017 na tutaendelea nao mpaka 2028 Januari.
Katika maeneo mengi ya nchi yetu kuna uharibifu mwingi wa mazingira ambao unatokana na watu, lakini pia na mazingira kwa maana ya tabia ya nchi. Lakini huu mradi mimi kama mkuu wa wilaya, kwanza kabisa si mimi sio mgeni na HELVETORS. Tushafanya nao kazi Ileje na kule Mbozi. Ni mradi ambao utawawezesha watu kiuchumi, lakini pia sisi katika vita vya kupambana na uhifadhi wa mazingira pia itatusaidia sisi kama wakuu wa wilaya kwenda sasa kusimamia, lakini pia kuboresha mazingira yetu. Na ni mradi ambao ukisimamiwa unaonekana kabisa, kwanza wananchi watakuwa na wanalima kilimo hai, lakini pia watakuwa na uhakika wa ubora wa mazao yao ambayo yanazalishwa kupitia Kijani Hai.
Kilimo hiki nafikiri ni kilimo ambacho hakitumii kemikali. Tunatumia viuatilifu vya asili. Vile vile katika kupanda nako tunatumia mbolea za asili, nazo zinatusaidia katika uzalishaji wa pamba. Kilimo hiki ni kilimo rafiki sana kwa mkulima. Kwanza inamsaidia mkulima kujilinda na afya yake, hasa hasa kutotumia kemikali hizi ambazo zinaweza zikaleta athari kwa afya ya mkulima.